Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Peace be upon you, amani iwe nawe popote ulipo. Natumai mzima wa afya na unaendelea vizuri kabisa na mambo yako popote. Ya baada ya muda kidogo nimeamua kuja tukutane tena tuzungumze yanayoendelea duniani kwa hivi sasa, na kikubwa zaidi nahitaji tukae pale Mashariki ya Kati, tuangalie hiki kinachoendelea, hasa lile swala la ukabidhiaji, makabidhiano ya mateka wa pande zote mbili kati ya Israeli na Hamas. Ni wiki ya pili imeingia, tumeona tena mwendelezo ulioanza kutoka awamu ya kwanza ambayo tulishuhudia mateka watatu wa Israeli wakiachiliwa, kubadilishana na mateka pia wengine wa Palestina 90. Yani awamu ya kwanza ilikuwa ni 1 kwa 30. Awamu ya pili ambayo tumeishuhudia ni awamu ya mateka wanne dhidi ya Wapalestina 200. Manake hii ilikuwa ni 1 kwa 50 kwa sababu hao walikuwa ni mateka ni wanajeshi, ndio maana hesabu yake imekwenda 50, na tunaweza tukashuhudia nyingine ikabadilika kwenye namba. Lakini kumetokea matukio katika swala hili na mijadala imekuwa ni mingi, hasa mateka jinsi wanavyotoka, muonekano wao, hali zao, na mambo baadhi. Mateka wanaotolewa na Qassam Brigade au Hamas mara kadhaa wameonekana wakiwa na afya njema kabisa, wakiwa na furaha na wanafurahia yani, na hata wanavyoagana unaona ni picha fulani na kujengea picha fulani inakuja. Lakini imekuwa kinyume kabisa mateka wanaoachiliwa na Israeli, na hata wakihojiwa wanachokiongea ni tofauti kabisa, kuwa wanatoka kwa Israeli wanataja madhila na shida wanazozipata kwenye magereza ya Israeli na unyanyasaji na ubaguzi wa hali ya juu ambao unaenea kwenye magereza ya Israeli. Lakini hawa wanaotoka upande wa pili wanasema hakuna. Wana mfano, ukitazama video iliyotolewa na Qassam Brigade wakati wanawarudisha mateka hawa wanne ambao ni wanajeshi, jinsi walivyokuwa wanatoa shukrani zao kwa Qassam kuwahudumia, kuwapa mavazi, kuwapa ulinzi katika kipindi chote, na wamefurahi, yani wanaonekana wamefurahia sana hilo swala na hawaonyeshi. Unaweza ukasema nadharia moja kama kuwa walilazimishwa kusema. No, hapo huwezi kulazimishwa kusema kwa sababu hapo wapo kwenye makubaliano ambayo kuwa ni lazima walikuwa tayari wanatoka, na kama tayari majina yao yalikuwa yameshakwenda kule, hapakuwa na ulazima wote wa kumlazimisha mtu aseme nini. Lakini hata ukiwatazama walivyokwenda, mfano video ile ambayo ilikuwa halafu ni video ambazo zilikuwa live na kule Tel Aviv walikuwa wanaona watu na dunia nzima ilikuwa inaona, unaona wamepanda kwenye jukwaa wakiwa na furaha kubwa, lakini wakapunga mikono yao na wakaingia kwenye gari za Msalaba Mwekundu na kuanza kurejeshwa upande wa pili. Kwa hiyo nataka kuliangaza hili kwa njia moja kuwa ukitazama vita ya psychology au vita ya kimataifa, Kasamu wameshinda sana dhidi ya Israeli katika kipindi chote. Ukiondoa hadithi na stori ambazo ziliandikwa sana katika uvamizi pale mwanzo, ambazo za watoto kukatwa vichwa, watu kuchomwa moto, kufanya nini, kubakwa na hizo hadithi, hakuna kingine unakipata ambacho ni halisi zaidi ya taarifa ambazo zimezungumzwa sana na vyombo vya habari vya kimagharibi hasa ambavyo vimevizungumza kama vyombo vya habari. Yani taarifa ya Israeli ya miezi miwili iliyopita ya taasisi ya ufuatiliaji ambayo ilikuwa imepewa jukumu hasa la kufuatilia matukio yaliyotokea Oktoba 7 ilitoa taarifa ikasema kuwa hakuna shtaka wala kashfa yoyote ambayo imepokea kuhusu watoto kukatwa vichwa wala ubakaji uliofanyika Oktoba 7. Sisemi taasisi yoyote ya nje, hii ni taasisi ya ndani ya Israeli ambayo ilitoa taarifa hiyo kwa sababu ilikuwa imefungua dawati la wazi huru kwa mtu yoyote ambaye alikumbwa na madhila hayo ya Oktoba 7 aende kupeleka taarifa yake na uchunguzi uanze mara moja. Lakini inasema katika kipindi chote haikupokea malalamiko yoyote wala hakuna hata mtu aliyekwenda kushtaki, sio kubakwa.
Wala yule aliyedai kuwa kuna mwanaye au ndugu yake alikatwa kichwa kwenye Oktoba 7. Kwa ile taarifa imebaki kuwa ni taarifa ya media za magharibi ambazo ilikuwa imelazimishwa kukuzwa kuwa iko hivyo. Sasa chukulia kuwa hivi sasa, angalia mateka wanavyotoka hawa Qassam Brigade, nje ya kuonyesha kuwa still bado wapo wengi, kwa sababu wiki iliyokwisha ya kwanza ilituonyesha wapiganaji wamezagaa kwenye mitaa ya Gaza, lakini wiki ya pili hii imetuonyesha wakiwa wengi zaidi kuliko, wakiwa wengi na sare zao, wakiwa na silaha zao, wakiwa wanaonekana wana afya, lakini pia idadi ni kubwa kabisa. Marekani inadai kuwa Qassam Brigade imeongeza wapiganaji kati ya 10,000 na 15,000 wapya iliyowasajili, na hata mijadala iliyokuwa ikiendelea Israel kuanzia wiki jana ni kuwa ni kweli Israel iliua wapiganaji 80% ya Hamas, kwa sababu ilitoa taarifa kuwa ilikuwa imeangamiza 80% ya wapiganaji wa Hamas, lakini kilichoonekana kilikuwa ni tofauti, kuwa still walikuwa ni wengi sana, licha ya kuwa kwenye hii ya mwisho wameonekana kuwa wako wengi, lakini pia walikuwa ni Qassam Brigade pamoja na Saraya al-Quds. Saraya al-Quds ni wale PIJ, Palestina Islamic Jihad. Sema huwezi kuwatofautisha, utawatofautisha kwenye ile wanachojifunga hivi, rangi zinakuwa tofauti tofauti kiasi. Hapo ndio utawajua hayo ni Saraya, hawa ni Hamas, ndio walivyo. Lakini walikuwa ni wengi sana, na idadi ambayo Marekani anadai wameongezwa ni zaidi ya 10,000 na 15,000. Maanake kuwa unarudi kwenye ile kauli ya mara nyingi ambayo alikuwa akizungumza Yoav Gallant, waziri aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israel, wakigombana na Netanyahu, anasema swala la kusema kuwa unataka uangamize Hamas, anasema ni nonsense, ni wazimu na ni ujinga, huwezi kuua ideology. Alikuwa anakusudia kusema kuwa huwezi kuua ideology, ndio alichokuwa anakizungumza Gallant mara nyingi kuwa huwezi, na hicho kimethibitisha kuwa ideology haiwezi kufa. Lakini tazama hawa Qassam Brigade na washirika wake au Hamas wanavyolitumia jukwaa la kubadilishana mateka kwa faida. Kwanza ukitazama kama mateka wa mwisho hao walioachiliwa, wametoa tukio live, dunia ikishuhudia, yani dunia inatazama wakiwa wanajitangaza na jinsi wanavyowahudumia, dunia inaona. Ni tayari mpaka hapo ni 3-0, yani kuwa ukitazama wanavyowaachia. Wewe fikiria kitu kimoja, kuwa Israeli alikuwa kwenye mzingiro wa Gaza kwa miezi 15 na vikosi vyake vilikuwa vinafika kila sehemu vinavyotaka ndani ya Gaza. Vilizingira hospitali karibu zote na kuzimaliza kabisa. Yani vilikuwa pale pale, maelfu kwa maelfu ya askari walikuwa pale. Lakini watu waliamini kuwa huenda mateka wa Israeli hawakuwa Gaza. Na taarifa zilikuwa zinaonyesha kama walivushwa mipaka, wakapelekwa Misri, wakapelekwa wengine Irani, sijui wakafichwa wapi. Mambo mengi yalikuwa yanasemwa. Lakini mateka wa Israeli wanatolewa pale pale Gaza na wanaletwa wakiwa safe, yani safe sound, yani wakiwa salama salmini kabisa na afya nzuri. Hili ndio linalo washangaza kuwa hawa walikuwa na uwezo gani wa kuhifadhi, licha ya kuwa kila ncha ya Gaza ilikuwa imeguswa na uharibifu na mauaji makubwa, lakini wao wamewahifadhi katika miezi 15. Yani hakuna mateka wanaoletewa labda tulishindwa kumlinda akapigwa akajeruhiwa. Wapo mateka ambao wamekufa kwa sababu hata waliokuwa wakiwalinda pia walikufa, ni kwa sababu ya mashambulizi ya Israeli ambao walikuwa wakiarusha hovyo. Kwa hiyo hao wapo walikufa. Lakini tazama Qassam Brigade au Hamas wanavyolitumia hili jukwaa kimataifa kusafisha taswira yao na picha yao kwa ulimwengu. Kuhusu ubaya wao imebaki kuwa ni taarifa ya vyombo vya habari, vyombo vya habari vya magharibi ambavyo Israel inavitumia vizuri, vyombo vya habari ambavyo vinatumika dhidi ya wengine. Kuwa unaona kuwa hata video zile ambazo mateka wa Israel wanawashukuru Qassam Brigade kwa kuwahifadhi, huwezi kuziona kwenye mitandao kwa sababu zinaondolewa. Ukiziweka utapigwa bani, itaachwa muda, inafungwa, kila sehemu itaondolewa. Kwa sababu nini? Eti dunia isijue wema wa watu wengine, kwa sababu hawa tulishawaambia hawa ni wabaya, basi wabaki kwenye ubaya wao huo huo. Umeona? Hawa ni wabaya, wabaki kwenye ubaya wao huo huo. Mazungumzo ya awamu ya pili Yameanza rasmi. Na yameanza kwa sababu gani? Yameanza kwa sababu Trump anachokinadi anasema hataki vita iendelee, na lengo kubwa la Trump ni ile ofa ya Saudi Arabia. Nilizungumza kwenye mazungumzo yangu na baadhi ya taarifa zangu kwenye magrupu, nilizungumza kuwa Trump alisema kuwa nitakwenda Saudi Arabia kama nilivyokwenda 2017, kama watatupa ofa labda ya dola bilioni 500, kama walivyotupa mwanzo bilioni 450. Ni siku mbili tu ufalme ulijibu ukasema tutatoa ofa ya bilioni 600 ya uwekezaji wetu wa Marekani kwa miaka minne, bilioni 600. Lakini hapo hapo Trump alipokuwa kwenye mkutano wa Davos kule Uswisi akihutubia kwa njia ya mtandao, alisema kuwa anawaomba Saudia wafikishe uwekezaji wao kwa miaka minne kiasi cha dola trilioni 1. Anataka fedha. So Saudia trilioni 1 ataitoa katika uwekezaji, huku akimshinikiza Marekani, hatutaki vita Mashariki ya Kati. Manake kuwa unarudi kwenye kile walichokuwa kikizungumza wachambuzi wa Israeli kuwa kusema kuwa tutarejea kwenye hii vita ni ndoto, hiyo imekwisha. Kama tutaenda kurejea kwenye hii vita, manake tutaonekana kama sisi tunavunja makubaliano. Itakuwa ni kile kile ambacho tulikizungumza Lebanoni baada ya usitishaji wa vita kule Lebanoni, kusema kuwa tutarejea Lebanoni. Sasa hivi leo kila tunapofanya mashambulizi tunaonekana kuwa sisi tunakiuka makubaliano, ndio hali itabaki kuwa vile. Kwa hiyo sio rahisi kwa Israel tena kurejea kwa hivi sasa kadri muda unavyokwenda, na ndio maana unaona wameanzisha vita mpya kule West Bank ili kupoza muungano wa right wing. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka kuja kulizungumza tu hili la sasa kuonyesha kuwa Hamas wanatumia nafasi ya kutoa mateka kujisafisha sana duniani na kuonekana kuwa wao sio wale wanaozungumzwa na vyombo vya habari vya Magharibi. Asanteni.